Unaambiwa ayawi ayawi sasa yamekuwa, na mwenye kisu kikali unaambiwa ndiye anaenda kula nyama. Ya bwana, mnyama Simba baada ya juzi kati kuliamsha mjini hapa na goma jipya kutoka kwa mfalme wa muziki Tanzania King Kiba, basi ameamua sasa kutoa tena bomu lingine. Hili bomu bana ni linahusiana na Simba Day kama kawa kama dawa, kwamba yule ambaye atakuwa ana host kwa maana MC ambaye atawaongoza wasanii panda shuka, achilia mbali wasanii, atawatambulisha kikosi kwa mchezaji mmoja hadi yule wa mwisho cha Simba cha msimu huu unaoanza hivi karibuni bana, atakuwa ni Salim Kikeke. Bana, huyu ni mwanahabari nguli sana ambaye hivi karibuni ametangaza kustaafu au kuachana na shirika la utangazaji kubwa sana duniani, hapa nazungumzia BBC. Sasa Salim Kikeke alikuwa anaishi zake London na saizi amerudi nyumbani Tanzania, anaendelea na mishemishe zake. Na ukumbuke kwamba Salim Kikeke ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Sunderland kipindi hicho, ila sasa hivi ni Simba. Sasa Simba ndo timu yake, ni kama unaambiwa mgonjwa kapata dawa, sasa acha watibu. Salim Kikeke ndo ataweza kuongoza, ataongoza kama MC, na imekuwa ni habari ya kustukiza kidogo ambayo kila mmoja hakutarajia kulingana na ubora na umahiri wa mtangazaji mwenyewe Salim Kikeke, namna ambavyo amejizorea umaarufu duniani hasa pia hapa hapa nyumbani Tanzania. Sipati picha atakapokuwa analeta yale maudambwi udambwi. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuzisikiliza taarifa zake na kuzitazama kwenye video au kwenye television kipindi hicho, wanajua ubora na uwezo ambao yuko nao Salim Kikeke. Sasa huyu mtangazaji unaambiwa anakwenda kutoa huduma zaidi ya watu 60,000 ambao wanaweza kutokelezea katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, Lupaso pale. Sijui kama tunaelewana. Sasa hii ni habari kubwa sana na ni habari ya kuwafurahisha wana Simba ambao wamejipanga kwa ajili ya siku ya kesho kwenye Simba Day. Kwa hiyo tutashuhudia vitu vingi, mabomu yameendelea kulipuliwa. Kwa mashabiki wa Simba tufahamiane kwa comment hapo chini. Kupitia comment yako basi tutaweza kuona kile ambacho unaweza kutufahamisha. Hii ni Jof Info, mimi naitwa Kaiser Bad Number. Endelea kusubscribe na kuenjoy mambo mazuri yanayoendelea kudrop hapa kwetu.